James January aliyekuwa majeruhi katika tukio la mauaji ya watu 6 mkoani Kigoma amefariki leo mkoani Morogoro alipokuwa akipelekwa hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Mkuu wa wilaya ya Kigoma Esther Mahawe amethibitisha kifo hicho na kufanya idadi ya watu waliofariki katika tukio la kukatwa mapanga katika kijiji cha Kiganza mkoani Kigoma kufikia 7. Mtoto James January mwenye umri wa miaka 3 ambaye alikuwa ni majeruhi wa kukatwa na mapanga katika tukio la mauaji aliondoka mkoani Kigoma siku ya jana baada ya kupatiwa matibabu tangu Jumapili, na leo asubuhi amefariki akiwa njiani kuelekea Muhimbili kwa ajili ya matibabu ya ziada. Kwa sasa katika familia ya Musa Cheche amebaki mtoto mchanga mwenye umri unaokadiriwa kuwa na miezi 3 mpaka 4 baada ya familia nzima ya watu 7 kufariki kwa kukatwa na mapanga usiku wa kuamkia Jumapili ya tarehe 3 ya mwezi huu.
Ya taarifa nilizozipokea kutoka kwa mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Maweni ya mkoa wa Kigoma leo asubuhi ni kwamba yule kijana ambaye jana tulihakikisha amepata rufaa ya kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili kitengo cha Moi, amepoteza maisha leo asubuhi katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, baada ya nesi aliyekuwa na mtoto huyo katika ambulance ile kuona hali yake imebadilika, basi wakaona wamkimbize kwenye hospitali iliyoko jirani ambayo ilikuwa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, ambako katika jitihada za madaktari kuokoa maisha yake wakati akipatiwa matibabu, basi mtoto huyo alipoteza maisha leo saa 1:28 asubuhi. Na waliondoka jana hapa saa 11 jioni. Nilikuwepo katika safari yake ya kuondoka kuelekea Morogoro nani Dar es Salaam. Basi imempendeza Mungu mtoto huyu apumzike. Sasa tunazungumzia vifo 7 mpaka sasa vilivyotokana na mauaji ya kikatili ya familia ya mzee Musa Cheche. Mtoto aliyefariki ni mtoto mdogo ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 3, miwili na nusu mpaka 3, anaitwa James January. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, muda kama wa saa 1 iliyopita niliambiwa wako Gairo kurudi Kigoma. Kwa tunategemea kwamba Mungu akiwajalia safari njema mpaka masaa ya jioni sana au usiku wa leo watarejea hapa Kigoma, na bila shaka basi familia itachukua utaratibu wa kumhifadhi James kuanzia kesho. Mpaka sasa jeshi la polisi, kama ulivyosikia kwamba kuna uongozi wa jeshi la polisi taifa uko hapa wakishirikiana na jeshi letu la polisi la mkoa na wilaya, wanaendelea na uchunguzi, na tayari kuna baadhi ya watu wanaendelea kuhojiwa. Kwa hiyo bado sina taarifa za kutosha kwamba tayari watu waliohusika wamekamatwa. Kwa jeshi liko kazini na taarifa hizo ninazo kwamba kuna baadhi ya watu wanaoendelea kuhojiwa. Basi pale ambapo taarifa zimekamilika, jeshi la polisi litatupatia taarifa stahiki juu ya tukio zima. Yes, kama mkuu wa wilaya ni kuwaomba tu kwanza wale wafiwa na wananchi wa kijiji cha Kiganza wote waweze kuendelea kuwa watulivu wakati jeshi la polisi linafanya majukumu yake, na nizidi kuendelea kuwaomba kwamba watoe ushirikiano kuhakikisha jeshi hili linapata taarifa stahiki juu ya wahusika wa tukio hili ili tuweze kukomesha matukio kama haya katika jamii yetu.